Karibu kwenye update za Man United, na update za sasa ni kwamba taarifa ambayo inaripotiwa na Talksport wanaripoti United haina mpango wowote wa kumsajili Mfaransa Karim Benzema. Kulikuwa na taarifa zikieleza Karim anahitajika na United, lakini kwa mujibu wa Talksport United haina mpango na wala haijaikuwa na mpango wa kuweza kumsajili Karim Benzema kwa sasa. Usajili wa Benzema kutakiwa na Manchester ulichagizwa na kauli ya mshambuliaji wa zamani wa Manchester United Mfaransa Louis Saha ambaye alitaka Manchester kumsajili Benzema na tetesi hiyo ikawa kubwa, huenda United wangemsajili Benzema, lakini kwa taarifa ya Talksport ni kwamba United hawana mpango wowote na Mfaransa Karim Benzema. Lakini pia Talksport wanaripoti United wako tayari kumtoa Aaron Wan-Bissaka kwenye dirisha kubwa, sio dirisha hili, ili kuweza kumpata Michael Olise au Michael Olise ambaye anacheza Crystal Palace. Ada ya usajili ya Michael Olise inaonekana huenda ikawa kubwa kwa sababu ambavyo watu wengi wamekuwa wakimhitaji. Inatajwa Man City walimhitaji na dili hiyo lilishindikana msimu uliopita, lakini inaelezwa kuwa kuna vilabu kama Chelsea na Arsenal pia vimekuwa vikionyesha nia ya kumtaka mchezaji huyu ambaye anafanya vizuri kwa sasa kwenye EPL. Kwa hiyo United watakuwa tayari kumpeleka Aaron Wan-Bissaka kama chambo na kuongeza fedha kidogo ya kuweza kumpata Michael Olise ama Michael Olise. Hii ni kwa mujibu wa Talksport. Lakini Central Devils wao wanaripoti kwamba United chaguo lao la sasa ni kutulia mpaka kwenye dirisha kubwa, na hii ndiyo mipango ya Sir Jim Ratcliffe pamoja na Ineos ili kuweza kupata wachezaji wanaotakiwa. Malengo ni kumpata mshambuliaji wa hadhi ya juu, kumpata beki wa hadhi ya juu pamoja na mlinzi wa kulia, lakini pia na kupata kiungo mmoja wa kuweza kuijenga timu upya. Na inaelezwa kwamba katika mchakato huo Ineos wanaendelea na mpango wao wa kuongeza pesa binafsi ili kuweza kulikwepa lile panga la financial fair play ambalo mara nyingi imekuwa vikisumbua vilabu vingi katika kandanda ya kisasa. Kwa hiyo inaelezwa Sir Jimmy anaendelea na ule mchakato wake chini ya utaratibu wa kuangalia sheria zitakuwaje na watu wake wa fedha wanaangalia namna ya kuweza kuweka hela zaidi ya binafsi ili United iweze kufanya usajili mkubwa katika dirisha kubwa la usajili na si dirisha hili. Hii ni kwa mujibu wa Central Devils ambao wameripoti taarifa. Lakini pia Central Devils wanaripoti United iko katika mchakato wa kumwania kinda wa Everton Jarrad Branthwaite ambaye anatajwa ni moja kati ya walinzi imara na bora wajao pamoja na Jean Todibo. Hawa wanatajwa kwamba wanawaniwa katika dirisha kubwa lijalo la usajili. Lakini Todibo pia inaonekana mambo bado yanaweza kuwa ni magumu kwa sababu pia Liverpool wamepeleka ndoano yao ya kuweza kumhitaji Jean Todibo. Na hatimaye Hannibal amekamilisha usajili wake wa kujiunga na Sevilla kwa mkopo mpaka mwisho wa msimu na kukiwa na kipengele cha kumnunua moja kwa moja kama Sevilla wataridhia, na watatakiwa kutoa kiasi cha pauni milioni 20 kuweza kumnunua. Lakini kumnunua katika kipengele ambacho kimewekwa sio lazima, sio mandatory kuweza kumnunua, lakini kama watamnunua na ikifika wakati Manchester watamhitaji, buyback clause ambayo imewekwa ni paundi milioni 35. Huyu anakuwa mchezaji wa pili kutoka Manchester kwenda kujiunga na Sevilla katika dirisha hili baada ya Jose Mejia kujiunga na Sevilla kwa mkataba wa miaka 4. Hizi ndizo update za sasa. Share, like, subscribe, endelea na kucomment hapo chini kupitia local content.